Paula kwa sasa hivi ameanza kuchezea mapondo sasa kutoka kwa watu na anachezea za uso, watu wakiwa wanamsema, wakiwa wanamponda kwamba sasa hivi Paula amepauka, amechina kwa sababu pia ya mapenzi ambayo yupo nayo kwa sasa hivi, ambapo pia kwenye mapenzi yake sasa hivi Paula ni kama vile wanasema amepauka, hana jipya, kutokana pia na mapenzi ambayo yalikuwa yametoka. Unajua, kabla hajawa na Marioo alikuwa na Rayvanny, ambapo pia kipindi yupo na Rayvanny Paula ilikuwa ni kipindi ambacho anaenda vacation mbalimbali Dubai, walikuwa wanashinda photo shoot, wakipiga mapicha, wakifanya hivi, wakifanya vile, wakitoka outing, na tofauti na sasa hivi ambapo pia akitoka na Marioo basi ujue ni siku ambayo wanaenda kwenye show tu kwenda kuperform, na ndo alikuwa anatoka na mtu mzima Marioo. Lakini sasa watu wamerudi na kuanza kulizungumzia hili na kuanza kubonga kuhusiana pia na jambo hili kwamba ni kwa nini sasa hivi Paula amechoka kiasi hiki, ni kwa nini amepauka kiasi hiki, kwamba Marioo anambana sana Paula, ama Marioo anamfanya pia Paula asiwe kama vile ambavyo alikuwa, ama ndo kwamba kusema Paula atakuwa amekuwa mtu mzima sasa ameamua kuachana pia na mambo kama haya. Lakini ukirudi pia nyuma, watu wanazungumza kwamba kwa umri wake Paula alikuwa sio wa kujifungia ndani, sio wa kukaa ndani. Yule Paula wa matashtiti ambayo alikuwa anayafanya daily, yale matashtiti, maposti posti, mapicha picha, kama yote yote ambayo alikuwa anatokea, yalikuwa ni moja kati anamfanya pia Paula aonekane yupo town hivyo, tofauti na sasa hivi ambapo amepoa, amekuwa kimya muda mrefu, haongeleki tena sehemu nyingine yoyote, na ukimwangalia hata picha zake ni kama pia picha zinazomuonyesha amepauka. So watu wanaongea mengi kuhusiana pia na Paula kutokana na yale ambayo alikuwa ametokea, labda ni new lifestyle ambalo ameamua kuliishi sasa hivi, ama ni kwa sababu ya ujauzito ambao inasemekana tayari ni ana kibendi, yani ni mama Kija, ambapo Marioo tayari amefanya ya kwake. Sasa hayo ni moja tu kati ya watu ambayo wanayazungumza kwamba amechoka sasa hivi, yani ni kama vile unaweza ukaichukulia ngoma ya 20% ile amechoka amechoka amechaka hivyo ngoma inaitwa Maisha ya Bongo eh? Yeah, lakini pia kwa hali halisi ambayo inaonekana na jinsi ambavyo pia kwa mtizamo unavyoonekana kwa vile ambavyo alikuwa Paula na kwa sasa hivi jinsi alivyo, bana, imekuwa ni noma sana na imekuwa ni kitu ambacho kiukweli watu wamekuwa wakikizungumza kutokana pia na kitu ambacho wanakiona, kwa sababu Paula alikuwa ni bishosti ambaye ni wa kujichetua. Of course tumeona alivyokuwa anajichetua kuanzia mitandaoni, ukiacha tu mitandaoni, alivyokuwa anajichetua pia kwenye kuposti picha, kushinda location, kupiga mapicha na mpenzi wake ambaye ni ex wake sasa hivi Vanny Boy, unaona walikuwa wanashinda Dubenga huko Madubai wakienda kula bata. Rayvanny akipata show za nje ya nchi basi anaongozana na mpenzi wake, tofauti na sasa hivi ambavyo amekuwa Paula akionekana somewhere ametoka, basi yupo na Marioo na wameenda kwenye show. Na safari kubwa ya mwisho ambao waliongozana ilikuwa ni safari ambayo walienda pale Zanzibar walipokuwa wanafanya ile show ya pale Zanzibar ambapo waliongozana Paula pamoja na Marioo, and of course pia Marioo alimpigia goti Paula akimwimbia ngoma na watu wakidhani kwamba anakwenda kuvalishwa pete labda, ama imekuwa vipi labda. Sasa ni moja kati ya matashtiti ambayo watu kama wamehamisi hivi kwa Paula. Yaani wameyakumbuka kutokana pia na jinsi ambavyo Paula yeye mwenyewe alikuwa anaishi na ambavyo alikuwa amejiweka kwenye mahusiano yake na maisha yake mengine. Watu wanaleta doubt, kwa nini Paula ameamua kukaa kimya na kwa nini Paula ameamua kuchoka kiasi hiki, kitendo ambacho pia kina wapa watu maswali mengi kwamba why, yani why imekuwa ghafla hivyo, kwamba ni maisha ambayo anayapitia sasa hivi ndio amesababisha mpaka Paula pia achoke kiasi hicho jamani, unaona eh? Lakini kuna wengine wameweka mtizamo tofauti tofauti kutokana pia na wao jinsi ambavyo wanaona. Kwa mfano kama anaitwa Bet_Sparkle ame comment kwamba amepata amani ya moyo na mapenzi ya dhati, mwacheni atulie, mnataka kutwe drama atukanwe tu hivyo. Lakini pia akasema Paula tulia mama, privacy is power, akimaanisha kwamba mambo ya usiri yana nguvu sana. Sasa huyu hapa anasema kwamba ni kwa sababu amepata amani ya moyo, kwamba alikokuwa alikuwa hana amani ya moyo, lakini pia matashtiti ambayo raia wengine wamekuwa wakiyazungumzia ni yale mapicha picha, zile outing za frequently, ndio kitu ambacho pia kilikuwa kinawafanya Watu pia waone kabisa kwamba yes, Paula yupo sehemu ambayo ni sahihi. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa ni Hari_babes, yeye amecomment kwamba sasa hivi haona maajabu, Vanny Boy alikuwa anamweka mjini. Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Mamricho, yeye anasema kwamba Paula muda wake wa kusizi ndo umefika, ataimbiwa tu lakini mengine hatayapata. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema wanayosema ni kweli, yeye anaitwa Azayem Linofine, anasema wanayosema ni kweli, unaona zile lakini pia kuna huyu anaitwa Raish Dimples ameandika hata madil ya ubalozi hapati tena, du, nyota imezima ghafla kweli. Harmonize na Rayvanny wana nyota zao mjini, yani kwamba Paula sasa hivi hata madili ya ubalozi aliyokuwa anayapata yamezima kabisa, unajua lakini kuna huyu mwingine anaitwa Lores amecomment, kweli jamani, Paula wangu yuko wapi? Hatumuoni siku hizi, unaona hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Agi, yeye amesema kwamba kwa kweli Paula amekuwa ni kama sisimizi, yani amekuwa mdogo mwenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Norbert Official akaandika hapo kwenye baba yake Hamo da, yani kwamba Hamo naye pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anamweka town na mambo mengine kaa hizo hapo. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Moni_Breasty amecomment, ila watu jamani, usipotee kidogo tu inakuwa ni shida. Yeah, lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Precious Feti ameandika kwamba Paula akirudi na akimalizana pia na Marioo mtamuona kwa kasi sana jinsi ambavyo pia anakuja. Lakini nimeona pia huyu hapa anaitwa Mia Baby ameandika yani Marioo hajampenda Paula, wanamdanganya tu. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika kwamba eti Marioo hajampenda kabisa Paula, ndio maana ni kama vile Paula amepoa. Lakini Avitus ameandika ana mimba nyingine nyie, Paula amekuwa ni mjamzito jamani, ndio maana ametulia. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika kwa mtazamo wake. Lakini pia kwa watu ambavyo wameyazungumza hayo ni kwamba wameona pia hakuna matashtiti yale ambayo tulikuwa tumeyazoea kwa Paula, na ndio maana pia wameamua kuzungumza kwamba ameamua kupotea, amepotea. Lakini kuna mwingine hapo amegusia swala zima pia mpaka madili ya ubalozi anayakosa sasa hivi, tofauti alivyokuwa na mtu mzima Rayvanny. Lakini kipindi kile huko anapishana na Rayvanny, huko baba yake wa kambo Harmonize, kwa matashtiti yalikuwa ni mengi sana. Lakini wanachokiongelea zaidi ni kwamba zile pigo pigo zake zile hazipo tena, zimekuwa zipo kimya kabisa. Yani kunani Paula? Ni vipi Paula? Lakini wewe mtazamaji wetu ambaye unafuatilia Marjo Media unaweza ukatupanga pia kani kati ya yule Paula wa mapicha picha yale matashtiti na Paula huyu wa sasa hivi, yupi ambaye ni bora kwa upande wako? Yupi ambaye una mesi zaidi? Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, unaitazama Marjo Media.